Hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa moja kwa moja kupitia Instagram, Zari ameposti posti ambayo watu wengi wanashangazwa na haya maneno ambayo Zari ameweza kuongea siku ya jana. Unajua jana ilikuwa ni siku ya wababa duniani na tumeona watu wengi sana wakiposti kuhusiana na baba zao pamoja na wanaume wao na vitu kama hivyo. Lakini tulikuwa tunasubiri kuona kwamba Zari atafanyaje, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni jambo rahisi sana. Zari the Boss Lady alikuwa anachukua muda wake na anamposti Diamond Platnumz akimshukuru na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Lakini sasa hivi kuanzia mwezi wa 4 pale Zari pamoja na Diamond Platnumz kulikuwa kuna ugomvi na vitu kama hivyo. Hivyo ingekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi Zari kuandika chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini this time tukawa tunasubiri kuona je, huenda Zari alimove on na akamsamehe Diamond Platnumz na huenda angeweza kumposti Diamond Platnumz kwenye siku ya wababa duniani. Basi jana tukakaa karibu kabisa na kwenye page ya Zari the Boss Lady kupitia Instagram pale na kuona kwamba Zari ataposti nini. Lakini cha kushangaza, Zari ameshangaza kila mmoja kwa maneno ambayo ameandika siku ya jana. Kwanza kabisa hakumposti Diamond Platnumz. Alichokifanya Zari, amemposti Shakib na kumwandikia maneno yafuatayo. Amesema, heri ya siku ya furaha ya wababa duniani kwa mume wangu Shakib, baba wa mtoto wangu mmoja, na sasa hivi tunatarajia tukapata tena mtoto mwingine wa pili. Huyo ni Zari the Boss Lady akimwandikia mpenzi wake Shakib, na sisi wote hatukujua kama Zari huenda sasa hivi ni mjamzito na vitu kama hivyo, lakini Zari amefichua kwa mara ya kwanza kabisa na amesema kwamba yeye pamoja na Shakib wanatarajia mtoto mmoja, lakini pia si mmoja tu, na hawatoishia hapo, wataenda hadi kwenye mtoto wa pili na vitu kama hivyo. Kama ambavyo najua Zari umri wake bado unamruhusu kuzaa, na sasa hivi yuko tayari kabisa kumzalia Shakib, na hilo itakuwa ni jambo zuri sana kwa Shakib kwa sababu huyu atakuwa ni mtoto wa kwanza wa Shakib, lakini na huyu atakuwa ni mtoto wa sita wa Zari the Boss Lady, kwa sababu sasa hivi Zari ana watoto watano, ana watoto wanne wa kiume na ana mtoto mmoja wa kike. Hivyo huyu wa Shakib atakuwa ni mtoto wa sita wa Zari the Boss Lady, na Shakib atakuwa amejipatia mtoto wa kwanza kabisa. Hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo tunasubiri kwa shauku na tunasubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu kama ambavyo najua Zari mtoto wa kike anaye mmoja, hivyo tunamwombea sasa hivi tena Zari apate mtoto mwingine wa kike. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuniambia, je, Zari ameandika maneno haya ni kweli ana ujauzito au ilikuwa ni maneno tu ya kuweza kumuumiza Diamond Platnumz? Kwa sababu siku zote inasemekana kwamba Diamond Platnumz pengine bado anakuwa na wivu na Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo Zari pia aliweza kuongea siku ile ambayo alimchamba Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, akisema Diamond Platnumz bado ana wivu wa yeye kuona kwamba ameolewa na Shakib. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Zari the Boss Lady kusubiri au kutarajia mtoto mpya kabisa kutoka kwa Shakib pamoja na yeye. Lakini pia unahisi ujauzito wa Zari unaweza ukawa una miezi mingapi sasa hivi? Kwa sababu ukitazama muonekano wa Zari ni kama yuko fresh kabisa, ni kama hana ujauzito na vitu kama hivyo, lakini yeye kama yeye amethibitisha kwamba yeye ana ujauzito, na hatujajua kama maneno haya ya Zari ni ya kweli, ameongea tu kwa ajili ya kupata attention ile. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Asante sana.